Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri leo, ikiwa ni Alhamis ya Julai 7 mwaka 2022. Mimi ni Van_Msumi. Sherehe za tuzo za shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF msimu 2021-2022 zinatarajiwa kufanyika leo Julai 7 jijini Dar es Salaam kwa tuzo 57 kutolewa katika vipengele 43. Miongoni mwa tuzo zinazosubiriwa kwa hamu kubwa ni mchezaji bora wa msimu, yani MVP, inayowaniwa na nyota Fiston Kalala Mayele, Henock Inonga Baka na Yannick Bangala, pamoja na tuzo ya mchezaji bora michuano ya FA inayowaniwa na Abdul Suleiman Sopu, Feisal Salum na Fiston Kalala Mayele. Klabu ya Chelsea imefikia makubaliano binafsi na mshambuliaji wa Manchester City The Citizen Raheem Sterling kujiunga na miamba hiyo darajani kwa msimu huu licha ya mkataba wake na City kusalia mwaka mmoja. Sterling mwenye umri wa miaka 27 amechezea City michezo 339 na kufunga magoli 131 tangu ajiunge nayo mwaka 2015 akitokea Liverpool kwa dau la pound milioni 49, sawa na zaidi ya bilioni 136 milioni 500 na laki nane kwa fedha za Kitanzania. Iwapo Sterling atajiunga na Chelsea, utakuwa usajili wa kwanza chini ya mmiliki mpya wa Chelsea Bwana Todd Boehly. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali la jana lililouliza: mlinda mlango wa zamani wa Ufaransa Fabien Barthez alijiunga na Manchester United mwaka gani kutokea timu gani? Na jibu ni kwamba Fabien Barthez alijiunga na Manchester United akitokea klabu ya soka ya Monaco ya Ufaransa. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza: mwenyekiti wa klabu ya Yanga anayemaliza muda wake Dr. Mshindo Msolla alichaguliwa mwaka gani kuiongoza klabu ya Yanga? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa tenis Mromania Simona Halep amefuzu hatua ya nusu fainali ya michuano ya wazi ya Wimbledon kwa mwaka 2022 baada ya kumfunga Marekani Amanda Anisimova kwa seti 2-0, yani 6-2 na 6-4. Halep mwenye umri wa miaka 30, bingwa mara mbili wa Grand Slam, atacheza na Mkazakhstan Elena Rybakina alimfunga Mwaustralia Ajla Tomljanovic katika hatua ya robo fainali. Ilhali kwa upande wa wanaume Mhispania Rafael Nadal ametinga hatua ya nusu fainali baada ya kumfunga Van de Zandschulp kwa seti 3-0. Mashindano ya mataifa ya Ulaya kwa wanawake yani UEFA Euro Women Championship kwa mwaka 2022 yameanza usiku wa kuamkia leo kwa wenyeji England kuwalaza Austria kwa kichapo cha bao 1-0 kwenye uwanja Old Trafford, na mchezo huo kuvunja rekodi ya mashabiki 68,871 kutazama mchezo huo kwenye uwanja wa Old Trafford, huku michuano hiyo ikitarajiwa kumalizika mnamo Julai 31 kwa mchezo wa fainali kuchezwa katika dimba la Wembley. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya uchaguzi wa klabu ya Yanga.
Sasa bana, tumeshuhudia katika harakati zile za uchaguzi ndani ya klabu ya Young Africans inaendelea, na mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Suma Mwaitenda naye pia amezungumza vipaumbele vyake vile ambavyo atavitekeleza pindi atakapochaguliwa kuwa makamu wa rais wa klabu hiyo. Kwanza kabisa amezungumza eneo la miundombinu, lakini pia vile vile eneo jingine ambalo amegusia ni maboresho na kusimamia kuhakikisha kwamba timu inakuwa ni bora zaidi. Amegusa eneo la kuimarisha uchumi wa klabu, lakini pia vile vile moja kati ya eneo jingine ni kumsupport au kumsaidia rais ambaye atachaguliwa kuwa kuiongoza klabu hiyo ya Young Africans. Lakini tunapozungumza mgombea wa nafasi ya rais ni mmoja tu ambaye ni Engineer Hersi Said, na Engineer Hersi Said ameonekana akimnadi Arafat Haji kwenye eneo la nafasi ya makamu wa rais ambapo anawania na Suma Mwaitenda. Lakini Suma amezungumza jambo hilo, yeye alimsumbui sana Hersi kumnadi Arafat Haji. Ngoja tuone itakuwaje katika uchaguzi huu.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hii za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo, na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.